Bwana, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazipata kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Yes, ungana na sisi ili kusudi uweze kuyasikia na kuyafahamu mengi zaidi kutoka huko ulimwenguni. Lakini kabla haujaendelea, unaweza ukabonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kuungana na familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambao wametuamini kutupa dhamana kubwa sana sana sana, tuweze kuwapasha habari zetu mbalimbali kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Wewe pia unaweza kuungana nasi ili kusudi tuweze kulisukuma gurudumu hili kwa pamoja, tuone ni wapi tutafika ama ni wapi tutaishia, au sio bana? Yes, bwana, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said kwa mara ya kwanza leo hii ameweza kuhudhuria kwenye kikao cha CAF toka kuteuliwa kwake. Kumbuka yeye ni mwenyekiti wa kamati wa vilabu Afrika, wa shirikisho la vilabu barani Afrika. Leo kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake ameweza kutujuza na kusema bismillah, bismillah, anasema bismillah, nikiwa na furaha kuhudhuria kikao cha kwanza cha kamati ya utendaji cha CAF hapa Marrakech, Morocco. Mola niongoze. Huyo ni Engineer Hersi Said akiandika hayo. Mwijaku amesema mashallah mashallah, lakini watu wengi wamempongeza kuweza kuhudhuria. Anasema hongera sana President, bismillah. Huyu anasema huyu jamaa kiutani utani atachukua urais wa CAF. Anasema Allah kusimamie waziri wangu wa michezo Tanzania. Anasema rais waambie kabisa marefa asirudie walichofanya kukataa goli la Kibabage. Anasema rais wetu Bisho mwe na anajua kunyuka. Anasema sasa rais vipi kuhusu ile offside, si linaongelewa huko ama inakuwaje? Anasema kaka taratibu, upande wa pili naona wanasonya sana. Anasema mashallah Allah bariki. Anasema kila laheri. Anasema respect our top presence, go go, daima mbele nyuma mwiko. Anasema hongera rais na mtumishi wa vilabu vyote barani Afrika. Comment nyingi ni kumpongeza huyu. Anasema Mheshimiwa Rais, kwa nini timu yetu imekuwa ikionewa na uongozi wa Karia? Timu yetu inachafuliwa kuwa si ndio tuliovunja viti, ikiwa wapinzani wetu ndio walifanya vitendo hivyo. Geoffrey na yule kipala wa FM wanatamani angekuwa Mangungu au bwana jaribu tena. Anasema mashallah, ala kuongoze kila hatua rais wetu. Nimependa mno kumweka Mungu mbele. Hongera sana engineer. All the best Mr. President. Huyu anasema sawa rais, waambie kuwa ile timu yao ya FL ipo mkiani na ina pointi 2. Okay, sawa. Anasema naona Makolo FC wanavyokuombea mabaya kama wachawi wa Buza. Anasema all the best President Yanga Chairmans. Anasema ala kuongoza inshallah Mr. President, rais presida wa klabu yetu. Anasema Motsepe vitu vimemkubali, anacheka tu. Yes bana. Hizo ni comment. Anasema ala asimame nawe na kwa kila hatua ya mafanikio. Hili nilijua before na sitashangaa ukija kuwa mwenyekiti wa CAF au kuja kuwa waziri kwenye wizara moja wapo hapa Tanzania. Anasema Rais Obor, Mungu atakuongoza mzee. Anasema rais wa mpira. Anasema congratulations our presidents, Allah bariki bro. Anasema inshallah Mungu awe pamoja nawe. Okay. Huyu anasema Allah bariki, bismillah mashallah. Anasema Allah akusimamie. Anasema Mr. President. Anasema kila laheri kwako my president, all the best Mr. President. Kila heri rais wetu, Mungu akuongoze vyema. President ni mmoja tu kamili. Anasema hongera engineer, all the best president, kiongozi wa mpira barani Afrika, president wetu sisi wananchi, rais wetu, rais wao au mmechukia? Yes, hizo ni comment. Unaweza ukashusha pia comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu, kwenye kila hatua, iwe dua sako kwa bako. Asante, uwe na wakati mwema.